Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Watukufu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, leo tena nimeona ni vyema nikutane na baraza langu la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana ni washauri ambao wanamshauri shekhe wa mkoa, lakini tukamwalika Sheikh Othman Michael ambaye hivi karibuni kuna klipu imekuwa ikitembea na imefika mbali sana, ambayo inaonyesha tukio la mama mmoja mzazi kutembea na mkwewe baada ya kuwa binti yake alikuwa amesafiri Dubai kwenda kufuata spare za magari kwa maana ya biashara. Huku nyuma mama akamtembelea mkwewe, akumkuta binti yake. Kilichotokea ikaja kudhihirika kwamba mama yule alitembea na baba mkwe, kwa maana mume wa mkewe, mume wa mwanawe. Na baadaye mama yule akaonyesha tauba mbele ya Mola wake, lakini akaona haikutosha, akamwandikia message binti yake kwamba nimetembea na mumeo, naomba unisamehe. Almuhimu ni kisa ambacho wengi mtakuwa mmekisikia na kimesumbua akili za watu, na sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa sababu ndio tunaosimamia nidhamu ya dini, na jambo hili limetokea katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, na Sheikh Othman Michael anaishi Dar es Salaam na ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana ya da'wa. Sisi kama baraza tunamuunga mkono sana juu ya juhudi ambazo anazozifanya katika kutengeneza jamii kwa ujumla wake. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hatupingi wala hatumzuii shekhe yoyote au imamu yoyote kwa hatua za awali kusikiliza kero za waumini wa dini ya Kiislamu, kwa sababu baraza linaanzia huko chini. Kwa hiyo shekhe yoyote kwa ngazi yake, kwa sababu hii ni dini, hatumzuilii kusikiliza kadhaya zinazowahusu Waislamu, lakini zikifikia kiwango fulani ni lazima zije BAKWATA na zisikilizwe. Sasa kilichotokea ni katika juhudi za da'wa ambazo Sheikh Othman Michael alikuwa akizifanya, na amekuwa akifanya hivyo kutengeneza mambo ya Waislamu katika kadhia mbalimbali, lakini katika hili limeleta ukakasi mkubwa. Lakini baada ya kuhojiana naye juu ya kadhia ilivyokuwa, ukweli wa jambo lile si kama vile wengi walivyodhani kwamba ametoa aibu za watu. Hakustiri aibu za wale ambao waliokuja kumlalamikia. Sisi kama makadhi, kama mashehe, kama mahakimu, kama majaji, tunatakiwa tustiri aibu za watu na yale ambayo wanayokuja nayo kwetu. Hiyo ndio kazi ya viongozi. Sasa imeonekana shekhe kwamba hakufanya hilo, ametoa aibu za watu na kwamba ile familia sasa itakuwa na hali gani. Lakini ukweli wa mambo ulivyo, shekhe ametueleza kwamba lile ni tukio ambalo lilitokea huko nyuma na alilitengeneza kwa siri kabisa na liliisha, kwa maana ya kwamba wale ambao walioonekana pale wakiojiwa, kwa maana ya binti na yule mama, si picha hasilia kwamba ni kweli tukio limewatokea wale ambao tuliowaona, kwamba wale ni watu wa ofisini kwake na wapo kwa makusudi kabisa. Baada ya kuwa ameona jambo hili liliwahi kutokea, hebu tulitengenezee picha ya sura hii ili watu waone uzito wa jambo hili linapotokea na namna gani linaweza kuleta mtafaruku katika familia.
Kwa shekhe alichoamua kulitengeneza katika sura hile, lakini hakuna uhalisia kwamba wale ambao waliomtuhumu shekhe kwamba ametoa aibu za watu, amefarakanisha ile familia, wataishi vipi, baba wa yule mama, mume wa yule binti, mama na mkwewe wataishi namna gani? Kwamba shekhe alichotaka kuona kwamba hatari ya tukio kama hilo likitokea inakuwaje, kwamba watu wajihadhari na vitu vya namna hii ambavyo waqiia min qabla huko vimetokea, lakini hiki ambacho tulichokiona sasa, Waislamu eleweni kwamba si kitu halisia, kwa maana ya kwamba wale ambao waliokuwa akiwahoji eti kweli limewatokea wao, kwa maana hakuna familia Dar es Salaam ambayo imewatokea hivyo na amewafanyia tukio la namna hiyo. Kwa hiyo huu ndio ukweli wa ile klipu ambayo inatembea na watu waendelee kuelewa hivyo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hali halisi iko hivyo, na sisi tumchukulie udhuru shekhe, tumchukulie udhuru kwamba pengine wengine wataona kwa nini aliamua kufanya hivyo, kulitoa, katufadhaisha, katuchanganya. Tumchukulie udhuru kwamba nia yake ilikuwa ni njema, kufikisha ujumbe kwamba hali kama hii inapotokea kunakuwa na hali gani. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi nimpongeze kwanza Sheikh Othman Michael kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya ya dawa, lakini pia tujifunze kwamba njia nzuri ya kukosoana si kutumia media. Hata sisi mathalan tungeamua kutumia media kuanza kumlaumu, tukachukua fikra za wengine, kumbe jambo liko aksu dhalik, liko kinyume, maana yake tungekuwa tumekosea. Kwa hiyo hata wale ambao waliomtuhumu Shekhe Othman Michael kwamba man satara musliman satarahu Allahu lahu yawm alqiyama, hakuifanyia kazi, kustiri aibu za watu hakuona maana yake, wakamtuhumu kwa njia moja ama nyingine, pia nao tuwachukulie udhuru, tuwasamehe. Nao pia walikuwa na nia njema, walikuwa na nia njema katika kufikisha na kukosoa, lakini jambo la kuwasiliana, lau wangewasiliana naye, maana yake wangepata ukweli kwamba jambo haliko hivyo. Kwa hiyo almuhimu kwamba tunaondosha shubaha hii au tunaondosha utata huu kwamba Sheikh Othman hakuna familia ambayo ameikwaza kwa maana ya kwamba ameiaibisha kwa tukio lile. Wale walioact pale ni acting, kwa maana hiyo tunaweza kumlaumu labda kwa nini afanye acting katika sura hiyo, lakini alikuwa na nia njema na wala hakuwa na makusudio mabaya, kuonyesha tu kwa sababu ni jambo ambalo lilikwisha tokea, acha alitengenezee sura ili jamii ione hatari ya jambo hilo likitokea katika jamii, kwamba mkwe kukutana na mkwewe madhara yake yanakuwaje, yanaenea katika familia nzima, ili kila mtu aone hatari hiyo. Hii ndiyo ilikuwa ndiyo malengo ya kijana wetu Sheikh wetu Othman Michael, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumfungulia na aendelee kufanya kazi zake za dawa. Ad-dinu nasiha, ni wasihi mashekhe kwamba yanapotokea mambo kama haya tunawasiliana, unamuuliza mwenzako kama tulivyofanya sisi, tulimuita tukamuuliza, angalia faida tuliyoipata. Tumepata faida kwamba hakuna kitu cha namna hicho, cha namna hiyo ambacho hata sisi tulifadhaika, lakini ukweli ni huo. Wallahu waliyu tawfiq, na nimuombe mwenyewe naye pia anaweza kusema chochote.
Bismillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Alhamdulillah, chukue fursa hii adhim kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa sana Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimshukuru sana Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu ambarikie kwa hekima zake na kwa busara zake. Kwa hakika nimepata simu nyingi za hofu na wasiwasi, lakini nilipopata kupata mwito wa shekhe niliamini na kwenda kwa shekhe kwa sababu mimi nampenda na nikaamini yatakwisha. Niseme machache ndugu zangu wa Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake, inna fika khaslatan au khaslatain yuhibbuhum Allah, una mambo mawili Mwenyezi Mungu anayapenda sana mambo mawili haya, kana kwamba Bwana Mtume anaonesha kila Muislamu ambao hanayo mambo haya kwanza aingie katika shule hiyo: alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Ukiwa na sifa hizi mbili, likitokea neno au tendo hulichukui jumla jumla. Kama Muislamu unaliweka kwanza mkononi, kisha unalifanyia kazi. Na hata katika wasia aliompa Muadh bin Jabal katika mambo 10, alimwambia hakuna ucha Mungu kuliko kufikiri kabla ya kutenda. Wazungu wanasema think before au think before doing. Haya ni masomo kina Sheikh Alhadi na baraza lake walitusomesha masomo haya, lakini wakatusomesha pia kwamba Nabii Allah Yusuf baada ya kufungwa, baadaye kuja kutolewa jela, anaitwa aligoma kutoka pale. Mtume alimwombea dua ndugu yake Yusuf, akisema rahimallahu Yusuf, Mungu amrehemu Yusuf. Kwa nini amrehemu? Ni ile hilmu wal ana, umakini mkubwa aliokuwa nao. Alikataa kutoka jela kwa sababu social media zitamchafua. Aligoma kabisa, watasema ehe, alotaka kumbaka mke wa mfalme hivi sasa aenda kwa mfalme mkubwa wa nchi. Mpaka vyombo vikageuza, alotaka kubakwa na mke wa mfalme akataa kutoka katika jela. Hapa Mtume alimwombea kwa umakini, na haya ndio masomo katika Uislamu. Ila kibinadamu, Mungu alivyotuumba binadamu lazima tuseme na hawahukumiwi. Binadamu katika zuri watasema, na hata katika baya lazima watasema. Haya ni maumbile ambayo tumepewa. Ila kuna kitu kimoja ambacho tumekisahau. Linapotokea jambo kidogo, kabla hatujalizungumza ni vizuri tukalifuatilia. Baadhi wamechukua vipande katika klipu ile bila kumjua Othman Michael nani. Naamini wengine walimuona baada ya klipu ile, na mtu alichukua tu pale, hakutaka kujua mwanzo ilianzaje kisha mwisho ilikwendaje. Lakini la kumalizia, kwa sababu nimepewa dakika 2 na Mufti. Katika Uislamu alitusomesha Mufti hadithi, akasema Mtume anasema riba ina milango bid'an wa sab'ina baba, takriban zaidi ya 70. Adnaha, wa chini kabisa, antunkiha almar'u ummi, ni mtu kutembea na mama yake. Lakini mlango wa juu kabisa ni kumfedhehesha Muislamu. Sasa mtu ametenda kitendo kama hicho, kwa nini umweke katika jamii? Wallahu la yuhibbu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi mtu anayojiintroduce kwa matendo yale ambayo ameyafanya. Ni kweli kipaji changu mimi ni mwalimu na shughuli zokuwa kubwa nimekuwa mhimili katika jamii za tiba hususan, na nasaha zile Mungu alizoniafikia na kwenda na saikolojia na biolojia. Kwa hiyo Mungu ananikunjia jamii, napata ahwali nyingi sana za jamii. Zile zinanipa confidence, hata maneno yangu yanakuwa makali, yana advice, yanashawishi. Sasa kesi kama hizo zimenifuata kwa sababu Sheikh Samahata Mufti anasema tunaruhusiwa kuwapa watu nasaha, yakishindikana tunayaleta hapa. Hata mimi nimekuja katika baraza hili kwa mambo yangu, nami nisuluhishwe vile vile. Sasa habari zile zimetokea tena siku nyingi sana, na watu wengi nimewakataza, ni mashahidi, sitaki kutoa hizi habari, lakini kwa sababu zina ujumbe katika jamii, nikapata mfano katika nchi za Kiislamu zilizoendelea, kuna kitu wanaita almusamaha karim. Mambo haya wanayatoa wazi wazi, mimi nikakataa kuyatoa wazi wazi, nikasema basi kwa kufikisha ujumbe, kwa sababu man dalla ala alkhair kafailihi, anayetumia njia yoyote kulingania kheri kana kwamba ameitenda. Nikaona hizi habari mtu anataka zielezwe yalotukuta, basi mimi namwambia nao watu wangu, mimi nitalifanya hili kama njia ya ujumbe. Si mmegombana katika ndoa, nimekusuluhisheni. Yale maneno Mungu alioniwafikisha, natamani kila mmoja ayasikie jinsi alivyofanikiwa. Sasa nitayachukua, tutayapanga vizuri, nitaongea pointi kwa pointi, na huyu atasema hivi, itaonekana ni maneno makubwa, na yamekuwa makubwa kiasi ambacho watu wakapatana kwa maneno yale wanaonipata katika mtandao wa internet, kiasi ambacho kwamba watu wengi ambao wamegombana na wazazi wao wamelia, na ile klipu ililiza watu wengi sana. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni ujumbe, na tunafanya hivyo Tukiamini shekhe atafurahi, mufti atafurahi, Waislamu wamefurahi. Na kweli Allah asema qulna amalu, hebu fanyeni kazi, Mungu ataona kwa sini ya tamfisi na mtume na waumini. Waumini wameona kazi hizo zinavyokwenda, lakini kwa sababu limeleta hivi hatulaumu na tunashukuru ili kuhojiwa kiusalama. Lakini kwa kweli, kwa kumaliza maneno, hakuna mtu alodhalilishwa kwa sababu Sheikh Alhadi hajatufundisha tufikishe taalimu hivyo. Kwa hiyo miko ilizingatiwa na tulitumia elimu ambazo tumesomeshwa na mashekhe wetu, lakini nilichokisoma, make maisha yangu mimi ni kusoma. Shekhe ametumia neno muhimu sana kwamba hata na yeye angeweza kulisema, lakini aliona anite kwanza, amepata faida na sisi ametupa faida kwa pamoja. Kwa hiyo wasia wangu Waislamu, tuchukuliane udhuru kwa kumaliza. Mtume asema a'dhir akhaka ila 70 marra. Ndugu yako Muislamu anaweza akalizungumza neno lakini jamii kalipokea vibaya. Wewe kama shekhe uliosoma la mwanzo kabisa, mpe udhuru zaidi ya mara 70 lipate kuendelea. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Latif wa ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah wa ajirna min khizi dunya wa adhabil akhirah wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, haya ndio ambayo tumekusanyia kutokea hapa ofisi za Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu kadhia iliyomkumba Sheikh Othman Ibn Michael, clip ile ambayo imesambaa kwenye mitandao. Ufafanuzi umetoka hapa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kutoa, lakini halikadhalika na Othman Michael mwenyewe akielezea kwa kina kuhusu clip ile jinsi ambavyo imesambaa. Hakuwa na nia mbaya, kwa sababu leo ilikuwa ni igizo na haya mambo yanajitokeza kote duniani. Nikushukuru kuungana nasi. Nyuma kamera yuko Abedi Ramadhani Mbonda. Kutokea hapa ofisi za Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mimi ni Sheikh Mungia, Masjid Mtoro TV. Ahsantum wa billahi tawfiki.